Na boss Mchakali Kibwa Ikeli wamevunja shughuli zao, wamekuja kusherehekea na mimi hapa Lamada. Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru kampuni kuondoka kuja hapa.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
My big boss Husni Abdul, njoo kipenzi changu, bosi wangu Husni Abdul, kipenzi changu, bosi wangu mzaa chema.
Jamani, mtu anichukue basi nionekane.
Na kipindi cha majungu, lawama, kusemwa semwa watu.
Nadhani kupitia kipande hiki cha video ambacho Mwijaku ameshare na sisi kutuonyesha namna gani ambavyo wafanyakazi wenzie wamefurahi naye, wamefurahia siku yake ya kuzaliwa, ni funzo tosha kabisa na ni somo kwa kila mmoja wetu kwamba kwa namna moja ama nyingine, kama alivyosema yeye, kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua na kufurahia maisha ambayo unaishi na ndugu jamaa na rafiki. Maisha si familia yako nyumbani pekee, bali namna pia unavyojihusisha na kushirikiana na wenzako ama wenzio ukiwa maeneo tofauti tofauti, aidha kazini au katika sehemu yoyote ile ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa unajipatia mkate wako wa kila siku. So Mwijaku ameamua kushare nasi kwamba ni kwa namna gani CMG, wafanyakazi wa Clouds Media Group, walivyojitoa kwa kutumia muda wao, lakini bado wakaonyesha ile thamani ya mtu. Ila habari njema ni kwamba baada ya maneno mengi, Harmonize hajakunja mpaka kupitiliza ama hajakunja mpaka siku kuisha. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku amerepost post ya Harmonize ambayo aliweka katika Insta story yake na kumtakia heri na fanaka katika siku yake ya kuzaliwa. Wow, what is love? This is what we call a love sometimes, kwa sababu ni moyo wa upendo. So siri, it's been a time ambapo mtu anaonyesha dhahiri kwamba anajali na anatambua uwepo wa mtu mwingine. So wengi walizungumza mengi sana kwamba huenda asipokee hata hiyo birthday wish, lakini tulichokizungumza kimekuwa tofauti. People they have love inside, na miongoni mwa kitu ambacho kitamtofautisha zaidi na wengine ni kwamba regardless what's happening, what's going on, what's spoken in the social networks, bado yeye amesimama upande wa Mwijaku, kwa sababu hakuna yeyote ambaye mpaka sasa alitarajia kuona kitu hiki ambacho mimi na wewe tumekiona. Kwa namna moja ama nyingine ni jambo la kushangilia, tuseme dhahiri kabisa ni jambo la kufurahia, lakini pia ni jambo la kumpongeza hasa Harmonize kwa moyo wa upendo, kujali na kutoweka vitu moyoni. What about if you were, ni wewe, yani ingekuwaje ungekuwa wewe ambaye umefanyiwa kitu kama hiki, ama wewe itokee tu ndo kwanza ama ndiye sehemu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine ulionekana kusalitiwa, ulionekana kusnichiwa, lakini bado mtu akasimama upande wako. Nadhani ni wengi tulikuwa tunatarajia sana. Of course mimi mwenyewe sikuona tangu asubuhi, sikuona post yoyote, si ya Harmonize wala ya Alikiba wala ya Diamond Platnumz, lakini Harmonize ameonyesha utofauti na upendo wa pekee kwamba hapana bwana, mimi sipo katika upande huo na sina ugomvi na Mwijaku kabisa. Sasa hii wengi wanasema ni sehemu ya Mwijaku kujifunza na kuchukua upande sahihi kabisa. Kiuhalisia kwa upande wa Mwijaku na Diamond Platnumz ni kazi. So kwenye kazi wanakutana na wanafanya issue kaa hizo hapo, lakini hiki walichokionyesha CMG ni jambo la kujivunia kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, nikukumbushe jambo moja. Katika kila video ya Hatua TV sasa nimekurahisishia zaidi Namna ya kusubscribe na kuturn on notification. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe mwishoni mwa kila video, kisha itakupeleka kwenye ulimwengu. Bonyeza nembo ya Hatua TV ambayo ipo mwishoni mwa kila video. Hii itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha utagusa alama ya kengele ili kuungana na familia ya Hatua TV. Lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema pia. Mpaka muda na wakati mwingine, enjoy your time.
My big boss Husni Abdul, njoo kipenzi changu, bosi wangu.
Ona Mwijaku alivyofurahia pia siku yake. Ciao and asante kwa kuwa nasi.
Husni Abdul, kipenzi changu, bosi wangu, mzaa njema.
Na kipindi cha majungu lawama, kusemwa semwa watu.
Hospitali Kibwa Ikeli wamevunja shughuli zao, wamekuja kusherehekea na mimi hapa Ramada. Haijawahi kutokea toka tumeyapata uhuru kampuni kuondoka kuja hapa.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
My big boss Husni Abdul, njoo kipenzi changu, bosi wangu.
Jamani, mtu anichukue basi nionekane.
Husni Abdul, kipenzi changu, bosi wangu, mzaa njema.
Na kipindi cha majungu lawama, kusemwa semwa watu.
Hospitali Kibwa Ikeli wamevunja shughuli zao, wamekuja kusherehekea na mimi hapa Ramada. Haijawahi kutokea toka tumeyapata uhuru kampuni kuondoka kuja hapa.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
My big boss Husni Abdul, njoo kipenzi changu, bosi wangu.
Jamani, mtu anichukue basi nionekane.
Husni Abdul, kipenzi changu, bosi wangu, mzaa njema.
Na kipindi cha majungu lawama, kusemwa semwa watu.